Mimi nimechoka. Nikwambie tu ukweli, Happy amechoka. Na nimechoka kwa sababu hujitumi mwanaume. Kila kitu nifanye mimi. Yaani nitafute kitu cha kula mimi, nitafute kodi ya nyumba mimi. Otto, unaona ni mzigo gani ambao umeniachia? Otto, unaona ni kwa kiasi gani ambacho unateseka? Wala hata hujali. Najua hujali. Huna chochote unachokiwaza Otto. Kwa sababu unasema huyu mwanamke ni mjinga, ametokea kunipenda mwenyewe na yeye mwenyewe ndio atakayefanya kila kitu. Otto, sikiliza nikwambie. Nisikilize kwa makini. Nachoka mimi. Nachoka kubeba mizigo, na tena ya aswa ikiwa ya mtu ambaye ni mtu mzima asiyejitambua. Otto, unataka nifanye nini? Kila wakati nianze kumpigia kelele mwanangu, eh? Ndo apate kitu cha kula, eh? Atuletee. Kila wakati nimwambie yeye ndo tuje tulipe kodi ya nyumba. Claudia naye ana familia yake Otto.
Sijakuelewa. Ina maana umeamua sasa kunisema na umeamua kuninyanyasa, yaani umeamua kunipigia kelele kwa sababu umeniona sina ninachochangia chochote. Wakati nilipokuwa nachangia chochote, ulikuwa unakaa nyumbani kwangu kwa furaha kabisa na unakula kama mchwa. Sasa hivi umeona kwa sababu nakula unavyovitafuta ndo uanze kunipigia kelele. Kweli wanasema mwanamke akipata mwanaume ukiwa hauna kitu lazima ujute. Hivi Happy, nikuulize, ni huko kumuuza mwanao ndo kunakotuletea faida ama ni kitu gani? Kwa sababu unataka kuniambia kwamba yaani mimi namtegemea yule mwanao uliyemuuza. Nakuuliza, yaani kwa sababu kitu ambacho umekizungumza ni kitu ambacho sikuwahi kufikiria kama Happy ungezungumza kitu cha namna hiyo. Mimi ni Otto uliyewahi kunipenda na niliwahi kumfunza yule mtoto. Sikukutuma ukamuuze mtoto kwa yule babu mwenye majaruba ya ndevu. Umesikia wewe? Unanisikia vizuri?
Angalia we bwana ulivyokuwa na madharau. Yaani unasema mimi nimemuuza mwanangu, eh? Otto, na bado hela hiyo hiyo inayotoka kwa Claudia unakula kwa yule mzee mwenye majaruba ya ndevu. Mwanaume huna haya wewe hata kidogo yani. Mwangalie vile. Ndio maana hata watoto wako wamekutenga. Baba yako mwenyewe hana mahali pa kukupeleka. Yaani upo tu umepoteza ramani. Unajua kwa sababu gani? Kwa sababu wamekuona ni mjinga, huna mahali popote pa kwenda. Na wamekuona hauna ndoto yoyote ya kuweza kuishi. Yaani upo tu ili mradi kumekucha, kupo basi na wewe upo na mkanako. Eh? Mwanaume gani unakaa unategemea kuanzia chai ya asubuhi mpaka chakula cha usiku? Unajua napotoa pesa? Je, kama naongwa? Wala hata hutaki kujua. Unachotaka ni wewe kula. Nilikula kama mchwa, lakini wewe unanitesa mchwa mwenyewe, wewe unanitesa. Sikiliza nikwambie we bwana, sasa hivi kila mtu ajitafutie maisha yake. Nimechoka. Tena nimechoka sana, na utafute mahali pa kukaa, manake mzigo nimeutua.
Epi, ina maana unataka kusema mimi ni mzigo? Otto, nimekuwa mzigo kwako. Hey, mwanamke, naona sasa hivi umepata vijisenti, eti unalipa kodi. Umelipa kodi gani? Ungekuwa unaweza kupata pesa kulipa kodi, si ungeenda kukodisha bangalo ama ungenunua sasa tu nyumba tukakaa huko. Wewe unasema eti unalipa kodi. Unalipa kodi ya hiki kibanda, eh? Hiki kibanda ambacho tumekata kukigeuza hatuwezi, ndo unasema ni kodi ya chumba kimoja, eh? Yaani tunakaa kwenye chumba kimoja, watu wanakaa kwenye vyumba sita na wanalipia na wala hata waoni shida. Unakaa kwenye kichumba kimoja, yaani kimekaa kama vile mwamvuli. Tunajisitiri tu na bado unafurukuta unasema unalipa nyumba. Yaani mtu akikusikia anaweza kufikiri huyu mwanamke ni mwenda wazimu. Hiki sasa ni nyumba, yaani huku tunatoka kwa kuchutama tunaingia kwa kuchutama. Eti mama.
Mcheki huyu zezeta alivyokaa hapa. Yaani umeenda shule ni kwenda kufanya vitu vya ajabu, tena unitolee hivi vitu ambavyo umeviweka huku ndani. Yaani umeweka vitu kama vya kichaa. Angalia mambo ulivyoyafunga funga. Nakwambia na mwaka huu utachanganyikiwa kambangu. Nilikwambia wewe. Unatembea na wanafunzi wa shule kila siku kuniletea maradhi ya ajabu ajabu. Mwanamke wako nimekaa nyumbani nimetulia najichanga changa huku na kule, lakini wewe mwenzako unielewi hata kidogo. Angalia sasa unavyoaibika. Eti unasema oh, nikasema mke wako tunapendana sana sijui kitu gani. Kwani itasaidia kitu gani wewe kambangu? Itasaidia kitu gani? Yaani najuta kuwa na wewe. Yaani hata sura yangu sijui nitaiweka wapi. Kriki nitaweka wapi sura yangu jamani nilivyokuwa nachamba mtaa mimi? Eh? Halafu nataka kuniambia vitu gani? Yaani kambangu ukiambiwa utulie kabisa uwezi. Eh? Una kazi ya kuhangaika na wanafunzi wa shule. Haya sasa, kwa sababu umezipenda sana sketi za shule, nishoneshe nami sketi ya shule ili unipende sana. Mwanaume una haya wewe ovyo kama kitu gani? Na bado nakwambia.
Hivi unajua matatizo Kambangu ambayo niko nayo? Unajua Kambangu, mume wako naweza nikapoteza kila kitu. Yaani nimekuja nyumbani nikajua kwamba hapa ndo naweza nikapata pumziko la moyo. Sikiliza nikwambie, wazee wa zamani walikuwa wanavumilia waume zao. Unafikiri tu waliolewa, walikuwa wanavumilia. Umesikia wewe Kiriki? Unasikia namna ambavyo unanipiga kelele. Nimekuja na matatizo kutoka huko shuleni, nimekutana na mtoto wa mtaani. Unafikiri kwamba nilimgusa? Sikugusa hata unywele, yaani sikugusa hata unywele, hata ukucha. Lakini angalia alivyonibebesha kesi ya dhambi. Kambangu, Kambangu, nilipo hapa nawaza namna gani ya kujinasua katika mtego wa yule mtoto, alafu umekaa hapa mke wangu nanipigia kelele wakati nikilala na njaa, na wewe unafikiri utalala umeshiba? Utalala umeshiba. Vumilia mwanamke, umesikia wewe eh?
Uko na matatizo ndugu yangu, utayabeba matatizo yako. Kriki sio kuja kubeba matatizo yako, na kama umelitafuta bwana, lazima ujue kulicheza sebene. Na kwa taarifa yako, sikiliza nikwambie, sijui umekutana na mtoto Uswahilini, sijui umekutana na kitu gani, sitaki kujua Kriki, sitaki kujua kwa sababu nilishakuonya kabla. Unakumbuka nilivyokuwa nakuta vimitiani, sijui vimeandikwa Mwalimu Kambangu I love you. Mwanafunzi anawezaje kukuandikia kitu hicho? Umeacha mke nyumbani. Kambangu, hujiheshimu hata kidogo. Na kwa taarifa yako, ukifukuzwa kazi na mimi huna, yaani sitokaa hapa. Fikiri kwamba eti Kriki sijui ndo maisha yangu yameishia kwa mwanaume mshenzi kama wewe hapo. Kwa taarifa yako ndugu yangu, ndo kwanza maisha ya Kriki ndo yanakwenda kuanza. Na kwa taarifa yako usifikiri kwamba eti utakuja utanifosifosi kufanya vitu vya kiji. Aya, sio mimi, kwa sababu umenizalisha vya kutosha, umenizalisha vya kutosha. Nimekuvumilia we bwana, nimekuvumilia, nimekufichia siri zako mpaka basi. Bwana utulii wewe, kama umetiwa ndimu vile na pilipili.
Oh, Mr. Samuel, umeniambia you have a very important thing to talk with me. Oh, long time ago, sijakuona bwana. Ulienda wapi? Ha? Unafanya biashara siku hizi na nani? Unajua kuna kipindi ambacho nilikuwa nakutafuta, nilikuwa nahitaji msaada kutoka kwako. Unajua jinsi ambavyo ulivyo, unaweza ukamsaidia mtu na akaweza kufika mbali zaidi katika kampuni yake, na najua wewe umekuwa na management nzuri zaidi, jambo ambalo lililosaidia wewe kuweza kufanikiwa zaidi katika kuwekeza sehemu mbalimbali. Unajua hizi biashara nimekuja kuona ni ngumu kidogo, na hela ya kuendesha biashara inakuwa ni kubwa sana kuliko ukiwa umewekeza sehemu alafu unasubiri kupata pesa yako na kile kilichoongezeka. Unajua sisi wafanyabiashara tunaangalia ni sehemu gani ambapo to take the Oh, Bob, ni kweli hatujaonana ni kipindi kirefu, lakini sicho nilichokuja kuongea hapa kwa sababu ya biashara. No, nimekuja kuongea kwa ajili ya personal issues. Najua utashtuka ni kwa nini personal issues, lakini nimekuja kugundua wewe ni mtu ambaye ulitoka na mke wangu. Yes, sijaja kukulaumu wala kukuhukumu, lakini nikwambie Bwana Bob, wewe hukujua Linda kama alikuwa ni mke wangu wa ndoa kabisa, lakini inaonekana Linda alikupenda, hakunipenda mimi. Na to tell you about business ni kwamba kwa sasa hivi mambo kwa upande wangu hayaendi vizuri. Niliamua kutoa share zangu Joseph Enterprise, na hiyo ndiyo ambayo ilikuwa downfall yangu, na najaribu kunyanyuka na kusimama tena na kuuza zile share ambazo niliweka kwa wale wafanyabiashara wachanga. Wow. Linda was your wife? Ah. Hii dunia haitaacha kunishangaza mimi. Linda was your wife. Yule mwanamke ulimtoa wapi yule kahaba? Ulimtoa wapi? Manake yule mwanamke alikuwa ameanza kunibebesha mimba ambayo, Bob, it was not mine. I think it was yours. Halafu akanibebesha, tukakwenda hospitali tukacheck, and then muda wa ile mimba na mimi nilivyokutana naye vikawa ni vitu viwili tofauti. Pale ndipo nilipo realize the girl is lying. Nikaamua kumfukuza na sijui kilichoendelea baada ya hapo, but I'm sorry, very sorry. Sikujua, sikujua saa, my friend, I didn't know that. Kama ningelijua Linda was your wife, haki ya Mungu nisingemgusa.
She is still my wife, kwa sababu bado sijampa divorce, ndo nina kadhana kushughulikia divorce, lakini cha kushangaza ule ujauzito ameutoa simply kwa sababu anaona kama siwezi kumlea mtoto baada ya mambo yangu kwenda mrama. Lakini Bobu, najua wewe ni mtu pekee ambaye unaniamini. Nilikuwa nimekuja naomba unipe management katika kampuni yako, ni manage this company, sio kwa ubaya. Nataka tuitoe hii kampuni hapa ilipo iende mbali zaidi, na ni kwa sababu wewe ulishazungumza sana na mimi kwa hili, alafu then after tutajua uko mbeleni itakavyokuwa, kwa sababu zile hisa zangu kwa wafanyabiashara wachanga zinakuwa taratibu, and then tutajua ni kitu gani cha kufanya. Bobu, ni hicho tu nimekuja. Mbona unakimbia wewe? Mbona unakimbia? Ina maana mpaka majirani wajue sasa leo unakimbia. Mbona unalia kwa vishindo? Ni kidogo tu. Sikiliza nikwambie wewe, umekuja kwa Damian, mzee wa kale, kijana wa sasa. Si unaniona vile nilivyokuwa eh? Sikiliza nikwambie Zamira, huna mahali popote ambapo unaweza kwenda usiku, wanaweza wakakubakubaku huko barabarani. Ni bora ukakubaliana na mimi tukakaa hapa nyumbani, ni kidogo tu bakubaku huko barabarani. Unajua Zamira, mimi nimekupenda kwa muda mrefu sana na nilijitolea sana kuweza kuwa pamoja na wewe Damian, unanijua vizuri kabisa, na nilisema kwamba nikikupata, yani nikikupatapata, mambo yatakwenda burudani na mwamwere kabisa. Sasa vipi mpenzi, la sisi nyongo mkalia hino umelipaswa
Damian, wewe mwenyewe si mbakaji tu, wewe mwenyewe si mbakaji. Yaani Damian, nilikuja hapa nikajua ni msaada. Hivi kwa nini nyie hamwezi kumsaidia mtu tu akaenda zake na shughuli zake? Kwa nini ni mpaka mbakubaku eh? Sikiliza nikwambie, sikiliza, nisikilize kwa makini. Nilikuja hapa nikakuelezea na mpaka nikakwambia kwamba Mafuvu alinibaka, lakini wewe na wewe si wewe kama tu Mafuvu. Yaani nimeshangaa mtu jinsi ambavyo unanishika. Sikiliza nikwambie, jamhuri haitaki mtu ashikwe bila ridhaa yake. Sikiliza nikwambie Damian, mimi nimekuja tu kutafuta msaada wa kuweza kukaa mahali na kuweza kusitirika, lakini sijaja Damiani uweze kuja kuninyanyasa namna hiyo. Hiyo ni kunyanyasa. Unanishikaje shikaje tu hivyo eh, Damiani? Yaani unajijua una pesa lakini mikono yako iko fasta kama betri mpya. Damiani, sikiliza nikwambie, Zamira anataka utulivu. Niache nilale saa 7 usiku nitaenda wapi?
mbakaji tena, wakati nimekupokea kwa mapenzi yote nikakuleta nyumbani ili niweze kukupa msaada. Hebu nikuulize Zamira, kwani wewe ni mtoto? Zamira mtu mzima, unajua kabisa Damian namna gani ambavyo nilivyokuwa nakupenda. Nilikupenda kutoka moyoni Zamira, na ndio maana nilikuwa najitahidi kila wakati niweze kuwa na wewe. Nilikuja kwenye msiba wa mamako, nakumbuka Damian, niliimba kwa sauti ambayo ilitoka kutoka tumboni, na niliimba kwa mapenzi yote, kwa sababu Damian, mimi nilikuwa nakupenda wewe Zamira, na hakuna mwanamke mwingine ambaye niliwahi kumpenda kama wewe. Niliingia kwenye kinu nikatwangwa kwa ajili ya mapenzi yako, na ndipo maana uliponiambia kwamba unakuja kuishi nyumbani kwangu nilifurahi. Zamira, kubali niwe mume wako, mume wa ndoto zako, nitakaye kuwa na wewe katika maisha yako, na sitokusaliti na kuambia tena, Damian love you a lot, wazungu wanasema.
Wewe unanisimamisha nini? Sikiliza nikwambie, siko hapa kwa ajili ya kusikiliza upumbavu wako. Kama una upuuzi wako wote utamweleza baba yako na sio mimi. Nimechoka kukusikiliza. Na ukiona kwamba simfai baba yako, kamtafute mke mwingine umletee. Kama baba yako ananipenda na kaniona ninamfaa, ina maana ananiamini mimi. Kwa hiyo usiniingilie katika mambo yangu. Naweza nikawa nyoka kwako, nikawa mbaya na nikakufanya ukawa hauna amani hapa nyumbani. Kwa sababu kumbuka, mtu akipenda amependa 100%. Kwa hiyo usinisumbue. Na kama inakuuma sana, tafuta njia nyingine ya kuweza kujicontrol, kwa sababu ndo kwanza Claudia nimeanza. Naona umenichokonoa mwenyewe, wewe mwenyewe umenichokonoa, na nitakuonyesha kwamba mimi ni Claudia Troublemaker. Karibu katika ulimwengu wangu, mwangalie.
Oh wow, tizama mtu ambaye anazungumza. Wewe mtoto mdogo anatembea na wazee na bado unapata wapi nguvu ya kuweza kuzungumza? Sikiliza nikwambie wewe, huwezi kuwa mama yangu. Siwezi kuwa na mama design yako. Nitawaambiaje watu eti nina mama? Yuko wapi? Mwangalie sura kama kidaka kilichopotea ramani na kuanguka chini. Na kama unasubiri kwamba mimi nikupigie magoti na nikuite mama, umepotea njia, kwa sababu kwangu mimi Paula haitakuja ijetoke njia kama hiyo. Na kwa taarifa yako, ni bora hata yule dada yangu Adela olewe na baba yangu kuliko uolewe wewe. Bora hata yule alitembea na wanaume wengi, lakini ni kwa sababu ya kuitunza familia yake. Lakini wewe unaitembea na mzee? No, hapana, haiwezekani na sitoruhusu. Paula, nadhani hujakijua kitu kimoja eh? Najua ulienda kuzungumza na baba yako kuhusiana na mimi. Tik tak, niko mbele yako zaidi kuliko unavyofikiria. Na nikwambie tu Paula, ukifikiri kwamba unaweza kumwangusha Claudia chini, hauwezi. Huyo dada yako Adela alikuwepo hapa na alimshinda, aliondoka. Mzee Daudi namjulia, tena namjulia kweli kweli mwanangu. Utake usitake, mie ndo mama, ndo nshakaba mpaka penati. Na hapa nilipo nina hela wigi jingine. Angalia umesuka nini? Wanaita nini? Kilimanjaro, mlima mrefu Afrika. Okay mwanangu, itabidi tu uwe mpole. Mimi ndo usingizi wa baba yako bwana. Una nini cha kuniambia? Ah, mama nakuchukia sana. Ah, siogopi mwanangu, nimezoea kuchukiwa. Ha, Yasinta, Yasinta ni wewe? Umekuwaje daktari Yasinta? Ha, siamini haki ya Mungu, mpaka ugonjwa umeniponya, nimeponyeka. Yasinta, sikutegemea kukuona hapa. Ulikuwa hauna ndoto za kuwa daktari au umepewa tu? Oh, Rayu, habari ya kwako? Karibu. Ni mimi. Siku hizi nimekuwa daktari, ndoto ambayo nilikuwa nayo kwa muda mrefu. Hukuwahi kuniuliza kuhusiana na ndoto yangu kama nakumbuka vizuri. Ulikuwa unanieleza kuhusiana na clubs, music, kwenda kuangalia TV, kwenda kuangalia sijui movie na vitu vingine kama hivyo, na kutembea na kina Rajabu, yule mwanaume ambaye ulinitafutia ili aweze kuniharibia maisha yangu shuleni. Lakini niliweza kuvuka vishawishi vyote na hapa nipo kwa ajili ya kukuhudumia. Karibu mpendwa, karibu sana. Naitwa Dr. Yasinta, ni daktari mkubwa wa magonjwa ya wanawake. Nadhani na wewe ni miongoni mwa wao wanawake. Karibu sana.